Kata ya Mkuza iliyopo Kibaha mkoani Pwani imefanikiwa kuondoa hali ya udumavu kwa watoto baada ya kutoa mafunzo kwa wazazi na walezi wa watoto ili kuanzisha huduma ya kutoa lishe bora inayopatikana katika kituo cha afya. Mganga mkuu wa kituo cha afya amesema kabla ya kuanzisha kwa huduma hiyo watoto wengi walikuwa na udumavu, lakini kwa sasa wana hali nzuri.
Tunatoa elimu ya lishe pamoja na kuhamasisha wazazi katika maandalizi ya lishe ya watoto. Kiuhalisia katika kata yetu tulikuwa na changamoto hiyo ya lishe. Kulikuwa na asilimia kubwa ya watoto ambao wako katika kijani na nyekundu ambao walikuwa hawana uelewa wa jinsi ya kuandaa lishe na kuwapatia watoto. Kwa hiyo kama kituo tukaorganize kwa kushirikiana na halmashauri kuweka baadhi ya siku katika wiki na katika mwezi kutoa elimu hii ya lishe ya jinsi ya kuandaa lishe kwa watoto na kupata hapa hapa uji na baadhi ya vyakula ambavyo tulikuwa tumeandaa kwa ajili ya kuwaongezea.
Hayo yamebainika wakati wa ziara ya halmashauri kuu ya kata ya Mkuza CCM wakiwa wameambatana na diwani wa kata hiyo Focus Bondala ilipotembelea miradi kwa lengo la kujionea utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha miaka 5. Katika ziara hiyo, pamoja na mafanikio, walimu wakuu wakaeleza baadhi ya changamoto ambazo zikitatuliwa zitasaidia kuleta mafanikio.
Na uhaba wa vyumba vya madarasa kutokana na muundikano wa wanafunzi. Changamoto namba 2 ni uhaba na ukosefu wa miundombinu muhimu ya jengo la utawala. Changamoto namba 3 ni wingi wa wanafunzi unaosababisha ugumu katika management ya wanafunzi kinidhamu na kitaaluma. Changamoto namba 4 ni ushirikiano hafifu kwa baadhi ya wazazi kwenye uongozi wa shule.
Kuweka umeme kusambaza shule nzima, kwa sababu tukiangalia sasa hivi ufundishaji wetu ni wa mifumo hasa. Kwa hiyo tunatakiwa tupate umeme haraka sana. Nyumba za walimu zinatakiwa ziongezeke. Kwa mji tunatakiwa tuwe na nyumba 5, lakini tuna nyumba 1. Kwa bado tunadaiwa nyumba 4. Tunatakiwa tuongeze vyumba vya madarasa. Tuna vyumba 8 kwenye 19, bado tunadaiwa vyumba 11.
Mwenyekiti wa CCM kata ya Mkuza pamoja na diwani wa kata hiyo wakaeleza kiini cha ziara hiyo na kwa namna gani watatatua changamoto zilizowasilishwa kwao.
Tumetembelea miradi mbalimbali na jumla ya miradi yote ambayo tumeitembelea ina thamani ya shilingi bilioni 9 na milioni kama 459 hivi. Kwa kweli asilimia kubwa ya miradi ya kata ya Mkuza imekamilika. Ipo michache ambayo iko mbioni kukamilika, ambayo tunayo imani muda si mrefu yote itakamilika.
Zipo changamoto kidogo kwamba kutokana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza majukumu yake ipasavyo kwa mujibu wa ilani inavyotaka, ongezeko la watoto ama wanafunzi limekuwa kubwa. Kwa hiyo kila wakati tunakuwa tunahitaji ongezeko la zile miundombinu ya huduma hizo mbalimbali za kielimu. Lakini tunaendelea kupambana kuhakikisha kila wakati panapotokea changamoto tunaitekeleza.
Ziara hiyo imehusisha miradi ya shule ya msingi na sekondari na vituo vya afya. Monica Msomba, Tumaini Habari, Pwani.